Airorie naa ekirorie taa amu ekintanap amu meetae entoki naishoori pesho. Ekiata dii entoki nikinchooyo pesho? Ata kiata entoki nikigira ajoki mpaka sinye nikintanap. Eme nejia? Mishoori taata kuna kurai ang' pesho. Mimi nawaambia hao watu, Your Excellency, lazima niseme mawili kwako. Hii kura ya Wamasai imeamua ni yako kwa president, na hatupeani pia bure. Menija dikijito? Hiyo ndio kitu hao watu wanasema. Mikinchooyo ena kura nyoo pesho ama namna gani? Menija dikijito? Your Excellency, tunasema wewe ni presidential candidate wetu, na sisi tumetoka UDA, DC, ODM, chama zingine zote, na tukasema ya kwamba tumeingia DCP 2027, tutakuchagua wewe mwenyewe na hatutakupatia president bure. Tutakupatia kama watu wa Kajiado kuwa candidate wetu, kwa sababu tumechezwa pale mbele. Wakati tulipokuja, Your Excellency, kuchagua wewe na Ruto, wewe alituambia Ruto hapa Ibisil andikirara toi mairorie orpayian anaa kapal amairorie amiyiololo ajo mairrapie enkong'u, mairrapie dii tele asa mairrapie telde lotii nkishu paa tele airrapie, mairrapie sinye tele kairorie duo pee elotu aliki yiok tenaa keina ees. Ore pee meina ees nikiwosh olonyoo oloboru nyoo ime nejia doi. Nchooki mairorie orpayian entikirara naa. Tulipokuwa hapa Bisil, Your Excellency, Ruto alikuja akasema ya kwamba atatengeneza Bisil Market. Akatuambia kwamba akiingia kuwa rais ataweka barabara kutoka hapo Bisil iende Torosei, iende Magadi, iende Ndulele, Narok. Hiyo barabara iko. Juzi juzi tu yeye alikuja hapa akatuambia kwamba kwa wiki moja barabara ya Imaroro Ilasit, Imaroro Isara itawekwa lami kwa wiki moja. Watu wa East, maana mko hapa, barabara imetengenezwa na ni wiki moja. Your Excellency, tulienda pale Amboseli. Tulipoenda Amboseli akatuambia kwamba anatupatia Amboseli mwezi wa Julai. Sikizeni. Hapo Julai imepita tarehe 1. Saa hizi tuko August. County government ya Kajiado imepangia pesa katika bajeti yake, pesa ya Amboseli, na sasa hivi hiyo pesa hata shilingi moja haijakuja katika Kajiado County. Hiyo maneno, Your Excellency, tunasema ya kwamba ukiwa president wetu hakuna negotiation. Amboseli, wewe ukuji tuambie kama Amboseli itakuwa, maana mimi nina hakika hakuna hiyo Amboseli. Na basi kama kiongozi wenu na senator wenu, nina imani na Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba Amboseli ni jambo ambaye ni nyeti katika watu hawa, na yeye mwenyewe akichukua nafasi hiyo na kwa serikali ambayo ataingia, ambayo tutachukua sisi, hiyo Amboseli itapatikana. Hizi barabara ambaye tunazungumza hivi leo, hiyo lami Kajiado County, Kajiado North, Kitengela, Masaini, huku kote tutapata hiyo lami kwa huyu mzee.
Your Excellency, tunasema ya kwamba sasa hivi Kajiado County kwa miaka zaidi ya 20 tumekuwa na cabinet secretaries. Hapa Kajiado hatujapata kwa wakati wa Ruto. Tunataka ya kwamba tukiipata nafasi hiyo ya serikali ambayo hawa wananchi watatupatia na Mungu, Kajiado County lazima ipate cabinet secretary. Kajiado County lazima ipate PS. Na Wamasai wote watapata viti ambaye wamekuwa nayo. Hiyo ndio uhakikisho hawa wananchi wanahitaji kutoka kwako, na wanajua kwamba mimi nimeingia mahali pazuri. Mimi sitaki kusema zaidi ya hiyo. Na kuhakikishia, wakati niliposema DCP, hawa watu waliniambia unasema nini? Kwani unasema nini? Mpaka sasa hivi kila mtu anasema DCP. I am sure kuna viongozi ya wengine hawatapatikana katika mahali kwingine. Kuna kama huyu kijana huenda anaweza enda no post, huyu wa hii boma. Tutapiga watu this time round. Wachana na hii jamaa wa corruption anachukua pesa ya umma kuzungusha na magunia. Huyo ataonea hii kiti ya governor view sasa. Si mnamjua? Mnamuitaga nani? Eti nani? Eti nyeusi? Ala. Okay. Huyo tutachapa yeye 10-0. Your Excellency, nataka kusema ya kwamba jana eti alisema mimi nataka tu kura 1000. 1000 tu, hiyo ingine nitaiba. Hey, mwambieni Katoo, kura yangu uibe nikiwa wapi? Meroro ni Kajiado. Eme yodo irore Kajiado. Teneeku taa iyiok oota kura. Entito duo natoiwuo enaa keroro Kajiado ilo moruo. Neeku nchoo eing'oru likae tung'ani. Ata tenaa Ntweli eyau, nikiyau amu kiata. Enaa mee nejia taa etiu. Midimayu nelotu oltung'ani aiturraa olorere. Ji kepurroo kura ormurran. Magila ijo yiok kitii ai. Oi inyorraa ina. Ebaiki MCA mpaka MC, MP lang likiata tene. Naa tapala matoliki ntae kulo marapatu. Ore esiai e Kajiado Central, nchoo piitu apik olaini enkilikuanaki. Itejo toi duo mikishiri, ng'ae dii naigil aishir? Mee nanu doi oshiake otii endaalo, nanu daa pitapong'o. Nanu taa pitapong'o. Nikinotito naa taata. Enaa kitu kitumutumu. Nchoo piitu eyau ele ayioni lole Berisha erikore enkilikuanaki. Olayioni lenkop inyi lolotu ajoki yiok maitalang' nkulak olami. Maisho naa amu kegira naa aipotu orpayian. Neeku kayieu najoki intae entapal enkirobi maitobira imbaa. Emetejo dii kiarie yiok Karara tenakop, tapala mataarie sii yiok tidia kop. Enaa mee nejia dii kinko? Eme nejia dii kinko? Ndio hiyo. Midimayu nelotu oltung'ani aosh enkutuk tenewueji aar olikae ayioni, eji amu kejo etaa paa ninche ake pooki toki. Entalang'u nkurai maitanang'a. Enkunaja? Entalang'u maitalang'a. Your Excellency, mimi nataka kusema asante sana. Hii support ambayo umenipatia dunia yote inajua. Na hii kijana anaitwa Matthew ni rafiki yangu pale Senate. Na saa hii yeye ni mkubwa yangu, yeye sasa ndio Secretary General. Na ni Nyangulo. Yeye ni mtoto yangu. Ni Nyangulo. Ama di Nyangulo melayola inei. Pa malala itele. So my brother, my son, Mheshimiwa, my boss ambaye sasa ni Secretary General. Wewe ni kiongozi yangu na mimi nimetii amri Ninakubali uniongoze, na hii Kajiado tutapanga, na definitely ndakuletea MPs wote watano. Ndakuletea women rep, tuko na wengi hapa na wako wengi sana, na hakuna mmoja tutampendelea SG. Kama tutaongea kama ile nafasi ya Wamasai, tutaongea na wao, wale tukishindwa wataenda nomination, free nomination. Maneno ya viti hizo zingine zote tutapanga, alafu tutakuja kukuambia. Maana hii county lazima ilete watu wote wa DCP. Kwa hayo mengi na machache, mimi nataka kwa ruhusa yako Your Excellency, sasa hivi sisi wote tusimame, dunia ione, izungumze, iangalie Mheshimiwa Rigathi Gachagua mpendwa wetu ambaye tunampenda, ndio hiyo. Na sasa wacha Ruto aone ya kwamba hapa hakuna wivu, Wamasai wamekubali hiyo. Asante sana Your Excellency, karibu sana.